Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mpendwa Muislamu, nataka nikufahamishe kitu ambacho labda wengi wameghafilika kwacho. Nataka nikufikishie hicho. Tumo ndani ya Ramadhani tarehe 26 mwezi wa 9, yani Ramadhani 1442 Kiislamu. Dalili ya kuwa Ramadhani inakwenda. Unaona, Ramadhani inakwenda. Na watu sasa hivi asilimia kubwa shughuli yao inafanana. Shughuli moja ambayo wako eko ni kufanya nini? Lugha na wimbo unaimbwa sasa hivi, mavazi ya watoto, nguo za laidi, jamani huyu hajapata viato, kale karamla na kenyewe vipi, mjitandio hakuna na vile. Hii ni lugha ya wazazi, wamesumbuka sana, wanakwenda watoto, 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 kila mmoja anaimba laidi watoto, lugha inakwenda hivi. Nataka nizindue kitu kimoja, na katika kitu hicho na kuzawadia mtaji mkubwa sana. Kwa wale ambao bado wana huo mtaji, insha Allah wazindukane, wautumikie, wazindukane, waupatie faida huo mtaji. Wengi wanaupoteza bila kujijua. Lakini kabla sijakueleza mtaji wenyewe, ngoja nikuletee hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu kinaeleweka katika fahamu ya Muislamu na akakikuza akakionyesha ni kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Kila mmoja ana nani hicho, manake ndio top ya ucha Mungu, kikubwa sana. Lakini kielimu ile fiqhu al-aulawiyat, maanake kufahamu cha mwanzo kisha cha kufuatia, hiki muhimu, hiki kina umuhimu mkubwa. Elimu hiyo unakuta umma kwa kiasi fulani haona. Chukua hadithi ya kwanza, muttafaqun alaihi, Bukhari na Muslim. Unaona na al-Imamu al-Bukhari akaweka mlango bawaba baban samahu babul jihadi biidhni alwalidain, mlango ambao unafahamisha mambo ya jihadi, lakini wakati gani jihadi? Kwa idhni na ruhusa ya wazazi hao wawili. Ule mtaji nimesema tuutumie, wazazi wawili, jihad kwa idhni ya wazazi wawili. Ya subhanallah, na kuomba unifate kwa makini sana. Jihadi, ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wazazi wana ilaka gani na hilo? Mbona swala hatungoji kuwaomba wazazi ruhusa? Baba, naomba ruhusa nikaswali, umeniruhusu au hapana? Jihad wakaweka biidhni alwalidain, kwa idhni ya wazazi wawili. Katika nani ya Bukhari ni mlango ambao uko nambari 138, kitabu Jihadi wa Siyar, utakuta nani hiyo. Kijana miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulallah, Mtume wa Allah, uridu an ujahid, nimekuja hapa kwa swala moja tu, naomba nishiriki na mimi katika jihadi. Mtume alimuuliza, qala hal indaka abawani, unao wazazi wawili bado wako hai? Yule kijana akasema, naam, ndiyo ninao ya Rasulallah, alhamdulillah. Mtume akamwambia, fafihi ma fajahid, wewe acha hii jihadi, watu wanataka kwenda, nenda ukafanyie jihadi kwa wazazi wako. Fafihi ma fajahid, endea wazee wako hao wawili, jihadi yako iko kule. Muttafaqun alayhi. Subhanallah. Hadithi ya pili kwa Muslim, alikuja kijana kwa Mtume akasema, ya Rasulallah, manake ni katika lafdhi hiyo hiyo hadithi, lafdhi ya Muslim anasema kijana akasema, Rasulallah, inni uridu jihada, Mtume wa Mungu, nataka kwenda jihadi na mie. Unaona kwa sie tungesema takbir, Allahu akbar. Unaona, Mtume akamwelekezea tena. Ukijana akaendeleza kusema, abtaghi lfadla min Allah, kwenda kwangu jihadi natafuta fadhila na mimi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam, hal min abawaika ahadun hai, je, katika wazazi wako kuna hata mmoja bado yuko duniani, yuko hai? Yule kijana akasema, bal kilahuma, wote wawili ya Rasulallah wako hai, wote wawili.
Mtume akamwambia na kumuuliza, tabtaghi lfadla min Allah, hivi kweli unatafuta fadhila za Allah? Yule kijana akasema, abtaghi lfadla min Allah, natafuta fadhila za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fabirrahuma, nenda ukawafanyie wale wema, nenda ukaishi nao, kawachekeshe, kawabembeleze, nenda ukakae pembeni ya mama, muone baba kaa naye zungumza, mpe habari baba, muingize kwa kiasi fulani furaha, Juma leta kile, kimbia, akikuita fanya hivi. Allahu akbar. Fabirrahuma, nenda ukawafanyie wale wema. Allahu akbar. Wa fi lafdh, na katika matamshi mengine, fafihima fajahid, kwa hao wazazi wako wawili nenda ukafanye jihadi yako kule, jihadi yako kule. Ukifungua kurasa kwa Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, irji' fastadhinhuma, nenda ukawaombe kwanza wale ruhusa, nenda ukawatake wale idhini yao ya kwenda kwenye jihadi, sio mimi. Allahu akbar, Mtume wa Allah, hapana mimi, nenda kwa wale ukawatake ruhusa ya kwenda kwenye jihadi. Ukifungua kurasa za Imamu Nasai, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana alikuja, yeye akaongeza akamwambia Mtume, lakini la ajabu, pamoja na kuwa labda nikapata bahati ukanisajili, taraktuhuma yabkian, nimewacha wazazi wangu mimi kwa kuondoka wako wanalia, nimewaaga na kwenda kumwomba Mtume kushiriki naye jihadi, wakaanza kulia, wakabaki wanalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idhhab faadhikhuma kama abkaitahuma, nenda rudia ukawachekeshe kama vile umewaacha wanalia. Nenda ukawachekeshe, kaingize cheko, acha kwenda jihadi, nenda hakikisha unakaa unawachekesha wazazi wako, acha kuwaacha wanakaa wanafanya nini, wanakaa wanalia. Naweka nukta hapo, nasimama kidogo. Kwa vijana wetu leo, mafuhumu ya dini ndogo sana, ndogo sana. Hii ni jihad. Kijana anatoka nyumbani, wazee labda wanamuhitajia na kadhalika na hivyo, wapi Juma? Na kwenda zangu Kibenga, kuna muhadhara. Ibana, we kuna kazi hapa, si ungemaliza kwanza? Nimechelewa, dakika 10 zimepita, nakwenda Kibenga kuna muhadhara. Huyu anakwenda kwenye muhadhara. Hii ni jihad. Mtume sallama anamtuma kijana, rudia kule. Unaona, kijana anakwambia nakwenda kwenye mafunzo. Wako vijana kwenye hii tarehe, labda katoka nyumbani, kuna haja za wazazi, yuko msikitini amelala ya itikafu, wala hakujali haja za wazazi nyumbani, kaondoka zake hivyo, anajua anakuja kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, kufahamu cha umuhimu kabla ya cha umuhimu mdogo katika dini inahitajika elimu hii. Hawa watu ni mtaji mkubwa sana kwetu. Mimi huwa ninaita wale ambao bado wako nao, bado uko na wachawi wawili ambao wanakufanyia maajabu, ukiwatendea wema mdogo akasema nashukuru mwanangu. Allahu akbar! Wewe umeirangua dunia, umeinunua dunia kwa kukwambia nashukuru mwanangu, Mungu akulipe kheri. Allahu akbar, umeipata dunia. Mtu anaacha hayo. Mtume anamwambia kijana, hauendi jihadi, nenda ukawachekeshe kwa sababu umewaacha wanalia. Kijana, inabidi ufahamu sana na uzingatie haya. Hili jambo likatizamwa na miwani ya kielimu likaitwa fardhu ain, manake lazima ya mtu mwenyewe atekeleze, lazima mtu mwenyewe atekeleze. Kama vile swala fardhu ain, hauwezi kusema mimi ndio nimekusha jaliwa kuswali, alhamdulillah, swala imo mdamu yangu, basi huu ndugu yangu Rashidi ye swala inamshinda shinda. Uongo. Kidogo kidogo nikimaliza kuswali ya dhuhuri nitakuwa napoteza muda na mswalia na yeye dhuhuri yake. Hakuna, hakuna. Rashidi akaswali mwenyewe. Hii ndio inaitwa fardhu ain, lazima ya mtu mwenyewe akatekeleze mwenyewe, ni mzigo huko kwenye shingo lake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fardhu ain ni hili, wengi wameghafilika kwalo. Mzee ana watoto 7 na wote alhamdulillah wamekuwa, Hali haziwezi kuwa sawa. Kuna mwenye uwezo mkubwa kidogo, kuna huyu, kuna yule, na kuna mwingine kaolewa kule na hivyo. Unakuta wengine wanalemaa, wanazembea. Hata mzee moto umepanda, simu kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa, bwana mzee hapa naona moto. Allahu akbar, subhanallah. We ilikuwa umfiche simu hata bwana mkubwa labda atajua baadaye, lakini huu moto huyu wa mzee sinaweza kumpeleka kwenye zahanati akapimwa moto kwa franka 5,000, sinazo hizo. Acha bwana mkubwa ataendeleza mengine makubwa, lakini mimi hili ninaliweza. Fardhu ain, fardhu ain, yani kuwatendea wema ni lazima kwa kila mwanaye, lazima. Sio jukumu la mwanaye mmoja halafu wengine wamekaa wanatoa macho, hii ni devoir ya yule. Hapana, ni kwa wote, wanalazimika kila mmoja kushindana sawa na uwezo wake, kila mmoja, na wote wana uwezo, wote wana cha kuwafanyia, sio kwamba ni mapesa tu. Hapana, kaa wazungumzishe, kaa unamkunakuna mama miguu, kaa unazungumza na mzee, wote wana wema wa kuwafanyia. Kwa hiyo ni jambo ambalo inaomba tuwe nalo makini sana. Hawa watu tukiishi nao kwa kheri, alhamdulillah, we umeirangua dunia. Ninarudi kule mwanzo, tarehe ambazo tumo ndani yake, watu wanakaa wanaimba na bado nani, bado Juma viato tumenani vile tumekuta ni namba kubwa, na ile sampuli imekwisha, ule mwenye viatu amesema labda kesho tena, na sidhani kama vitapatikana tena. Wanakaa shughuli ni hiyo. Lakini bibi kizee maskini hata nguo yeye atajitupa mwa kile kijilbabi chake cha laidi ya mwaka juzi, hicho hicho ndio atakwenda nacho uwanjani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na si ajabu hata huyo mtoto wa kumpeleka huyo bibi kizee uwanjani, huyo bado yuko kwenye nafuu. Wengine tunawaacha tumewafunga nyumbani na watumishi. Mtu anatoka na watoto, mwenye gari ndio anakwenda sasa, umependeza. Kila mwenye kutoka ndani ya gari unamwona akitoka ni mke watoto, mke watoto kwenye viwanja vya Idi. Wazazi wote walikwisha fishwa, hawa bibi kizee walikwishaga ondoka, wapo, lakini wamebakia wanachunga nyumba nyumbani. Subhanallah, subhanallah. Ndugu yangu, turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kuiga tabia za umagharibi na kutuondoa kwenye maadili ya dini yetu. Wakifikia hawa umri wa kiasi fulani, basi umewekewa likambi huko, mtu anakwenda kuwawekeza huko wazee wazee na nini, kukaa nao huko, anakwenda kuweka kambi huko na nini, kwenda kuwajua labda baada ya wiki, baada ya mwezi ndio kwenda kupita kidogo, kisha anarudi. Hapana, hapana Sheikh, hii ni ibada kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waheshimiwa, tuishi nao kwa kheri, ni mtaji mkubwa. Kama bado uko nao wawili, sema alhamdulillah, kuanzia sasa chukua maamuzi. Na kama bado mmoja yuko hai, sema alhamdulillah, tafuta pepo yako kupitia hao, kupitia hao. Kwa hiyo ni miongoni mwa yale ambayo nimependa nizindue ndugu yangu, na nizindue. Mkeo labda atakunani anagusa nguo hivi anaitazama, naibaze hii sio nani, sio rishe hii na nini. Hawa bibi kizee, wallahi mwanae kama mwanae chochote utamletea, kirapurapu umechukua huko umeleta, atakwambia nashukuru mwanangu. Allahu akbar. Hii nashukuru, anakaa nakumbuka kule nyuma kwenye ujana wake. Unakuja unamwangukia mwenye miguu, unakuja unalia, kamasi zinakutoka anapakusa. Hata kama ungemwambia sio kuzipakusa tu ni kuzilamba akameza, angeweza kulamba zile kamasi. Wallahi cha kwake, cha kwake. Kwa hiyo chochote utachompa yeye kwake ni kikubwa sana. Yeye hatazami hicho, yeye anatazama kule umetoka leo unamletea angalau kakitu kadogo, ndio anatazama kule. Tofauti na mke, yeye anatazama hicho umeleta. Kule nyuma we na yeye mlikuwa hamjajuana, kila mmoja amekuwa kivyake. Tizama sana hilo, tuwatazame sana hawa waheshimiwa ambao wamepewa heshima hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Iko tafsiri inaitwa tafsiri Tabari, Ibn Jarir at-Tabari. Ukisoma tafsiri hiyo katika suratu Al-A'raf, hao ashabu al-A'rafi wanazuoni wameleta maneno mengi sana, ni watu gani hao, nini ni hivi na vile. Kuna kauli humo inasema hivi, Hawa maashabu al-arafi hum aqwamun, ni watu ambao kharaju liljihadi faqutilu, walitoka kwenda jihadi wakauawa kule kwenye jihadi. Ndio hawa ashabu al-araf ndani ya tafsiru Tabari, walitoka kwenda kwenye jihadi wakauawa kule kwenye jihadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Lakinnahum qutilu, lakini hao jamaa waliuawa kule kwenye jihadi, sawa. Al-Araf manake mlima huko kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya pepo na moto, mlima huo unaona. Sasa hao ashabu al-arafi watu kwenye hicho kilima wanasema walitoka kwenda kwenye jihadi, fakutilu, wakauawa, waqad aqu walidihim. Subhanallah, walikwenda jihadi wakauawa, ili hali walivyoondoka nyumbani walitoka wamewaasi wazazi wao. Unaona, labda hajaomba ruhusa, labda kuna shida, mzee wewe unakwenda huko lakini unatuacha. Baada ya Mwenyezi Mungu ilikuwa tunani baada ya Allah tuelekeze shida zetu kwa nani? Mbona unakwenda hivyo na nini? Mtu anaondoka tu, unakwenda ya. Unaona hey, kule kwa Tabari wanasema fala yadkhuluna aljanna, hao watu hawaingizwi peponi. Subhanallah, wamefishwa kwenye jihad. Ilikuwa hawa moja kwa moja namba mwani kabisa kwenda ndani ya pepo. Unaona, fala yadkhuluna aljanna, hawaingizwi peponi, wala yadkhuluna nar, wala hawaingizwi motoni. Wamesimama hapo kwenye huyo mlima, wamewekwa hapo siku ngapi, miaka mingapi? Uoni ni adhabu kisaikolojia, manake we hukumu yako haijatoka, haujui nitapona au nimekwama. Unaona, umesimamishwa. Watu wamekwenda peponi, wa motoni wamehukumiwa, wamekwenda motoni, wao wamewekwa tu hapo. Allahu akbar. Thumma ba'da dhalika Allahu yafsilu fihim, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndio anatoa hukumu ya hao watu, labda baada ya masiku. Allahu akbar. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala sawa na miaka 1000 ambayo tunahesabia hapa duniani. Wamewekwa siku 10, miaka mingapi ya duniani? Huoni kama ni tatizo? Wamefishwa kwenye jihadi hao, lakini wanazuoni wakavaa miwani wakafahamisha, yumkini kosa lao hawa waliondoka wameasi kule nyuma wazazi wao, wanasimamishwa hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, tulitazame hilo kwa jicho la tatu. Si jambo jepesi, si jambo jepesi. Tujitahidi kuingiza furaha kwa hawa wabi mkubwa nyumbani, kwa hawa waheshimiwa wa bwana mkubwa, ndio baba zetu nyumbani. Unaona, tujitahidi kadri ya hali, kila mmoja sawa na kile imewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nimevyosema, sote tuna cha kuwapa, sio kwamba pesa tu, hapana. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam mbele ya ndugu yako ni sadaka. Kwa hiyo nenda ukachekeshe wazazi wako, kaa nao, waliwaze na kadhalika na hivyo, wewe unakuwa huko unafanya ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamshinda kijana mwingine imetoka akawacha nyumbani hivyo, amekaa mbele ya shekhe kainamisha kichwa, kalamu iko inaandika tu, inanukulu tu. Hey, wewe unamshinda kheri, unamshinda mbali sana, shinda mbali sana. Namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umaru ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anamwambia Umar, Umar, nikifa leo nikifa kesho, ukijaliwa kuishi Umar, kwenye misafara hii ya hija na hivyo, kule kwenye hema za Mina, katika hema la watu kutoka kule Yaman, utafikia msafara kuja. Ndani ya ule msafara kuna mtu anaitwa Uwais ibn Amir al-Qarni. Allahu akbar, la ilaha illallah, kutoka Yaman. Umar, yule jamaa mwaka wowote kama utakuwa bado hai akabahatika kuja kwenye ibada ya haji na ukamuona, piga goti Omar, muombe akuombee dua. Yule jamaa muombe akuombee dua, kaa mbele yake muombe, usinyanyuki ila amekuombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka inakwenda, kila msimu wa hija Umar anakwenda kule kwenye zile hema, anauliza afikum Uwais, watu wa Yaman, kwenu hapa kwenye msafara amekuja Uwais? Hapana, hajajaliwa kuja. Umar asubiri, hija inakuja nyingine. Umar anabahatika, anaambia ndio Uwais amekuja. Allahu akbar.
Umar anakwenda anamuona kwa mara ya kwanza yule kijana Uwais. Mbia we ndiyo Uwais? Ndiyo. Ibnu Amir Al-Qarni? Ndiyo. Oh, kutoka kule Yaman na hivyo? Ndiyo. Ulipata kuumwa ugonjwa wa ngozi ukapona, lakini pakabakia mduara fulani kama dalili kuwa uliumwa ugonjwa huo na nini kwenye ngozi yako? Akasema ndiyo. Alama zote hizo kazipewa Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akapiga goti akamwambia, Bwana niombe dua, baba niombe dua, nakuomba sana niombe dua. Uwais anajua huyu ndiye Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, mlima shekhe, sahaba, si mchezo eh? Ana nani nimwombe mi dua, kuna nini? Uwais anatetemeka, kuna nini? Huyu jamaa mbona hivyo bana, usipotezi muda bana, niombe dua, mengine baadaye, niombe dua. Uwais anatizama akana, kwa nini lakini we hivyo? Ndio Umar anamwambia, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alinihusia hivyo, nikikuona uniombee dua. Unaona, na siri akafahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kuwa dua zako zinapasua mbingu, zinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Huyo Uwais wa Umar ni mwema sana kwa mama yake, mwema sana kwa mama yake. Uwais mwambie akuombee dua. Unaona, mwema sana kwa mama yake. Hii wema sana, Mwenyezi Mungu akamfungulia akampa zawadi ya dua zake kuwa mustajab, zinakwenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Man huwa Umar? Umar ni nani ambaye anaombwa apige goti mbele ya Uwais, aombewe dua na Uwais? Nini huyu Uwais? Wema wa ibada hii kubwa Mwenyezi Mungu ameichungulia akaikubali, akainyanyua, akasema huyu nampa kabul ya dua zake kwangu zitakuwa zinakuja moja kwa moja. Uwais ibn Amir al-Qarni. Ndugu yangu Muislamu, mke mnaweza mkakorofishana na mkaachana na ukaoa mwingine, kesho tu ukapata mwingine labda bora sana kuliko huyo. Lakini mama shekhe nawe ana yukoje? Anatembea anadondosha konda, ana nani hivyo, kiwete, hapendezi, ana mambo mengi hayapendezi kwa wengine, na hivyo ni mama tu. Kaa mbele yake bado ni mama tu. Baba na kasoro zake zote alivyo na kadhalika, na hivyo ni baba tu, ni mbegu zake ndiyo asili yako wewe na mimi. Yule mama ni tumbo lake ndiyo tumeishi kama chumba chetu wewe na mimi, hatuna mwingine badala ya hapo. Kumbe hakikisha tunawaenzi hawa wazee kwenye siku hii, tusikumbuki tu vizazi, mke na hivyo, hapana. Tuwajali hao, tuhakikishe Idi alhamdulillah tumeingiza furaha katika nafsi zao, na furaha hiyo iendelee mpaka baada ya Idi. Tukiyafanya hayo imtithalan, tunayafanya hayo kwa kuwa ni ibada, tumehusiwa hivyo na Mola wetu kupitia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hatuyafanyi riaan, kwa kujionyesha, lakini nafanya kwa kuwa nimelazimishwa hivyo na Mungu wangu, na Allah
Analipia kazi hii na taraji malipo kwa Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kila la kheri kwa wazazi wako.
naziwia hata dogo la uovu kwa hawa waheshimiwa. Allah tubariki sana. Allah tuweke miongoni mwa wale ambao wamediriki Ramadhani, wakaswaumu Ramadhani, wakatenda mengi ya kheri, na Allah akawalipa kuhusu kheri hizo ambazo wamezifanya. Mashallah, sisi ni wanadamu, hapakosi zile kasoro kasoro ambazo zimepatikana ndani ya Ramadhani, lakini kama nilivyosema tarehe 26 mwezi wa Ramadhani, al-ibra bil khawatim, mazingatio ya matendo ni mwisho. Kwa hiyo mwisho bado tunakwenda eko kwenye Ramadhani hii. Kumbe kosoa kule nyuma kama palikuwa kasoro kasoro hizo, jaribu kuzikosoa, hasa mwisho ukawa na ikhlasi nzuri, ukakosoa vizuri, ikafuta yale ya nyuma kule ambayo yalikuwa na kasoro, na amali zetu zikawa zimefika pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea kuwa na sisi katika TV yako Jamal Islam TV kwa vipindi tofauti vya kuelimisha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.